Vikosi vya uzamiaji vinavyoongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ vimefanikiwa kukigeuza kivuko cha MV Nyerere na kimetoka kuwa katika hali ya kuwa kifudifudi na kuwa sasa katika hali ya ubavu, ikiwa ni hatua za awali za kukinasua kivuko hicho kilichopinduka na kuzama Alhamis iliyopita. Hatua hiyo imeibua matumaini kwa wakazi wa Bwisya katika kisiwa cha Ukerewe, hasa baada ya kuona baadhi ya mizigo ya abiria waliokuwemo kwenye ajali hiyo ikionekana katika fukwe za Ziwa Victoria. Mwenzetu Innocent Alois yupo katika eneo la ajali na tuungane naye kwa taarifa zaidi.
Naam, asante sana studio, asante sana studio. Nyuma yangu kama unavyoweza kutazama ni zoezi la kukinasua kivuko cha MV Nyerere ili kiweze kutoka. Maendeleo ndio kama unavyoweza kuona tangu jana ili toka juzi zoezi lilipoanza mpaka hivi sasa wazamiaji wamefanikiwa kukipindua. Kilikuwa kimelala kifudifudi katika picha za awali, lakini hivi sasa kama tunaweza kukiona kwamba kimelala kiubavu ubavu. Maendeleo bila shaka yanaleta matumaini, lakini kuanzia leo asubuhi mara baada ya kuamka tu katika eneo hili la fukwe tumeshuhudia baadhi ya bidhaa, mabegi ya nguo, mikungu ya ndizi pamoja na matunda matunda yakiwa yametapakaa katika ufukwe wa ziwa Victoria. Hii ni baada tu ya kivuko hiki kuinuliwa na kupinduliwa kwa kiasi kama tunavyoweza kutazama. Leo hii pia wa manusura pamoja na wafiwa walitarajiwa kupokea zile fedha zilizotolewa na Rais John Pombe Magufuli kiasi cha shilingi milioni 1, zoezi ambalo mpaka hivi sasa bado halijaanza na huenda likaanza hivi punde tu mara baada ya taratibu kuwekwa sawia. Na katika zoezi hili imetaarifiwa kwamba kuna baadhi ya miili imeonekana ndani na wataalamu wazamiaji pamoja na wanaohusika na masuala ya uhifadhi wa miili wapo hapo ziwani wakiendelea kuangalia namna gani wanaweza wakainasua hiyo miili, kuitoa na kisha kuikimbiza katika hospitali kufanyiwa vipimo vya DNA kama ilivyotolewa maelekezo na serikali na kisha kupelekwa katika nyumba zao za milele. Haya ni kwa ufupi tu kutoka katika eneo hili la ajali, eneo la kijiji cha Bwisya, kisiwa cha Ukara katika wilaya hii ya Ukerewe mkoani Mwanza. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.